Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo nitaangalia ni mtindo upi wa maisha unayotakiwa kuishi nao ili uweze kuondokana na changamoto hivi ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuishi, ni mtindo gani ambayo unatakiwa sasa uende nao ili uweze kuchomoa au uweze kuondokana na changamoto la vidonda vya tumbo. Kitu cha kwanza ni kupunguza kutumia zile dawa ambazo ni za kupunguza maumivu. Kwa dawa za kupunguza maumivu plus na zile dawa za pressure ambazo tumekuwa tukizitumia kama chakula. Zile ni dawa mbaya sana ambazo zinapelekea pia vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ili uweze kuwa na mtindo mzuri wa maisha niweza kuondoka, kuacha matumizi ya hizo dawa. Lakini kitu cha pili ni kula kwa wakati. Niliwaambia kuna connection kubwa kati ya kula kwa wakati na kusababisha vidonda vya tumbo. Unapochelewa kula, ina maana ile asidi inamwagika tumboni. Ikishamwagika tumboni ikakuta hamna chakula ambacho kinatakiwa kumeng'enywa, inaenda inameng'enya utumbo, kwa hiyo inasababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kumbuka kula kwa wakati. Lakini unapoamka asubuhi, kabla hujala kitu chochote, jitahidi uweze kupata maji ya kawaida, maji ya kawaida ambayo sio uvuguvugu, maji ya kawaida tu, upate glasi yako moja au mbili, na wengine wanatumia lita 1. Hiyo ni njia mojawapo nzuri ya kuweza kuneutralize ile asidi ambayo unakuwa nayo. Lakini pia kuepuka pombe na vinywaji vya vilevi ambavyo vinakuwa na asidi nyingi. Na maana tunaangalia mara nyingi vile vyakula vya viwandani, vyakula na vinywaji vya viwandani na vyenye mafuta mengi plus chips, hapo unaweza ukaiweka. Kwa hiyo hempunguza hivyo vyakula. Huu ni mtindo ambao ukienda nao utakuweza kuweza kukusaidia. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha kwenye chakula chako tumia baadhi ya vyakula ambavyo vinakusapoti wewe na vinywaji ambavyo vyakula tumeshavielezea kwenye video ambazo zimepita, na kama haujapata pia kitabu chetu ambacho kinaitwa Afya ya Tumbo, tumeelezea ni vyakula gani ambavyo unatakiwa kuacha na unavyotakiwa kutumia na vinywaji gani unavyotakiwa kutumia na vile ambavyo unatakiwa kufanyaje, takiwa kuacha. Lakini pia tumia maziwa ya mtindi. Mtindi utumie, ni mzuri sana, unaongeza bakteria wazuri kwenye miili yetu. Kwa hiyo kama una changamoto hii, mtindi tumia, sio maziwa fresh. Lakini sasa chai yako iweje? Ni simple sana. Chai hakikisha unakuwa na viungo vifuatavyo: una iliki, una mdarasini, una ukipata na unga wa karafuu uweze kuweka ili uweze kuwa na ladha, na usiweke sukari. Na nishaelezea kwenye upande wa vidonda vya tumbo usipendelee sana kutumia sukari. Cha kuweka, weka asali yako. Ukiweka asali yako, basi hiyo ndio chai yako ambayo utaweza kutumia. Lakini pia unaweza ukawa unafanya mazoezi mepesi mepesi ukiwa nyumbani, za kukimbia ukapiga push up. Ni mazoezi mojawapo mazuri ambayo unatakiwa kuendana nao ukiwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo huu ni mtindo ambao ukiubadilisha ukiwa na changamoto hii ya vidonda vya tumbo, basi utaweza kuondokana na hii changamoto. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia katika